Na mtazamaji wa Vos Digital, hapa tupo katika banda la ufugaji na hapa tunaona kuna ng'ombe wa kisasa ambaye ni ana muonekano mkubwa sana, lakini pia tuna mtaalamu ambaye ni mfugaji mwenyewe ataweza kutuelezea mengi kuhusu ufugaji wa ng'ombe wa aina hii. Nafikiri ni ng'ombe wa maziwa, lakini mengi zaidi atatuambia yeye mwenyewe. Mzee, heshima yako.
Ndio mama.
Tuambie unaitwa nani na unahusika na nini zaidi?
Mimi ni Furaha Masalo Nzoa Mbozi kutoka Isansa. Mimi ni mfugaji ambaye ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa ambao mnamuona hapa, ng'ombe wa mradi huu ambao tuko nao kule, tuna ushirika na nini. Ndio maana tumeamua kumleta hupo kwa sababu ni ng'ombe aliyokuwa amefugwa vizuri. Kwa kweli mimi mwenyewe mwenye ng'ombe naamini amefugwa vizuri.
Kuna ugumu na wepesi ukilinganisha na ng'ombe wale wa kienyeji kufuga hawa ng'ombe wa kisasa wa maziwa. Tuambie kwa kitaalamu mnafanyaje fanyaje?
Kwa kweli ng'ombe wa maziwa kumfuga ni rahisi kwa sababu malisho yake kwanza ni madogo. Ni kwa sababu huyu hahitaji kuwa na eneo kubwa kama wale wa kuchunga. Huyu analishwa tu kwenye banda na mtafutia chakula kwanza, nina heka moja ya chakula. Eneo ukiangalia na chakula cha ziada ambacho nakitafuta ambacho ni hiki ambayo ni masalio ya maharage, masalio ya karanga ambayo yanatafutwa kiangazi hiki, ambayo ingekuwa ni ng'ombe wa kienyeji nisingeweza kuwatafutia, wangekuwa wanajitafutia huko porini. Kwa hiyo mimi nimeona ng'ombe wa maziwa ni rahisi. Pili, ng'ombe wa maziwa ni mradi ambao nauza maziwa. Maziwa hayo yananiwezesha kumtafutia chakula, madini, matibabu, kila kitu, pia na kujitibu mimi, akiweza na kuwasomesha hata wanangu kwa asilimia fulani.
Kwa upande wa maziwa, huyu ng'ombe ana uwezo wa kutoa lita ngapi kwa wakati mmoja au kwa siku?
Wastani kwa nikimlisha vizuri ni lita 25, lakini huwa inayumba, naweza nikafika 25 mpaka 20, lakini huwa inaishia 20. Kwa mfano leo toka jana, toka juzi tulivyokuwa tumesafiri hatukuweza kufanikiwa kufika huku, tukawa na matatizo mbalimbali ya kiusafiri. Jana yenyewe mchana tulishindwa kuingia kutokana na wageni walikuwa wengi, lakini tukaingia usiku kwa sababu hakupata malisho mazuri. Asubuhi hii tumefanikiwa kuuza lita 10, hizo ndio tumefanikiwa kuziuza.
Bei ya lita moja ni shilingi ngapi?
Hapa mjini tumeuza kwa 1500 kwa kweli. Ni kwa sababu tumefika leo na kutafuta mteja ghafla hii.
Ni muda gani ambao mnautumia kwenye kukamua maziwa ng'ombe, labda kabla hajafika wakati wa kuzalisha, labda tuseme ndama mwingine, inachukua muda gani?
Kabla yani toka azaliwe kwenda kukua.
Achana na kuzaliwa kukua, pale ambapo ndama amezaliwa, si ndio mnaanza kuvuna maziwa, kukamua maziwa.
Ndio, sawa.
Yeah, lakini sasa inachukua muda gani? Yani kwa kipindi gani ambacho mnakitumia katika kumkamua ng'ombe?
Ng'ombe akizaa wastani ni siku hiyo hiyo tunaweza kukamua maziwa, japo maziwa yale hatuyatumii kwa kula, kwa sababu ukimwacha bila kukamua unaweza kusababisha magonjwa mengine, matezi na nini. Kwa anazaa tu hapo muda huo huo tunakamua yale maziwa, tunalisha wanyama wengine. Kama una wanyama basi unamwaga mpaka itakapofika labda siku 21 kwenda 30 ndio tunapata maziwa ya kwenda kuwauzia wateja, kwa mfano watu wanaokutumia fresh chai.
Je, kuna wakati kwamba hapa ni mwisho ng'ombe hatakiwi kukamuliwa au ni pale mpaka atakapokuwa amekuwa na mimba ndo mnaacha?
Ndio, kukamua ng'ombe ana mwisho, lakini mwisho wake ni pale ng'ombe unapompandishwa akiwa na mimba. Akiwa na mimba ya miezi 7 huwa tunaacha kukamua, tunamwachia miezi 2 ama 3 ili ajenge mwili wake vizuri. Tunasubiri miezi 2 hiyo bila kukamua, ni miezi 2 tu.
Okay, kwa hiyo unaweza ina maana ng'ombe huyu wa kisasa ambaye amefugwa vizuri, kwa ni nyakati zote unakuta unakamua maziwa, unaendelea kuuza na kujipatia kipato.
Na ng'ombe huu wa kisasa na kuhakikishia kuwa hata kama hana mimba naweza nikakamua miaka 3 bila kupumzika. Na mkamuaga tu maziwa sijapandisha.
Unaendelea kukamua tu na kuuza.
Kukamua nauzaga tu. Kama una shida na ndama, una shida na maziwa, basi utakamua hata miaka 5 wewe kamuaga, tunaendelea. Atakuwa anapunguza anazidi, anapunguza anarudi.
Okay, mtazamaji wa Vos Digital, nadhani utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana hapa kulingana na huu ufugaji wa ng'ombe wa kisasa. Ni kwamba kama tunavyosikia mtaalamu hapa ambaye ni mfugaji anasema kwamba ng'ombe huyu unaweza ukamkamua kwa wakati wowote ule, ili mradi tu labda huna shida na kuwa na ndama mwingine. Kwa unaweza ukaendelea kukamua, unakamua maziwa, unauza, unaendelea kujipatia kipato ambacho kinaweza kukusaidia katika mahitaji mbalimbali. Mzee, tunashukuru sana.
Asante, asante.
Okay, na mtazamaji wa Vos Digital, lakini bado tunaendelea hapa hapa, na ukiangalia hapa kuna banda na ng'ombe na kuna kinyesi, lakini hapa pembeni pia tumeambiwa kwamba kuna mitambo ya biogas. Tuna mtaalamu hapa ataweza kutuambia. Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Tuambie hapa, tunaona kutoka kwenye banda hapa tunaona kinyesi cha ng'ombe kinaingia kwenye hii nini sijui tuseme.
Tuseme inaingia kwenye mixing chamber. Kisha ingia kwenye mixing chamber hapo unachanganya, unapata lile rojo ambalo linatakiwa liingie huku ndani, kwa maana ya kwamba hapo unachambua takataka za aina mbalimbali, kwa maana ya nyasi, kama kuna mawe, kama kuna vitu ambavyo haviruhusiwi kuingia ndani ya mtambo, liende rojo linalokubalika kuingia huku ndani ili mtambo wako usiweze kuleta shida baadaye.
Okay, labda hii mtambo mnazalisha nini yani kiujumla na kuna faida gani hapa kwenye huu mtambo?
Kwa ujumla ni kwamba sisi tunazalisha gesi inayotokana na wanyama, kwa maana ya kwamba tunatumia samadi na ukapata gesi ya ambayo haina hatari ya aina yoyote, ni gesi salama, hailipuki kwa matumizi. Pia tuna, kama mnavyoona hapa ni kwamba hizi ni chemba. Baada ya ukorogo unaingiza hapo, ukishaingiza unakuja unaangalia kama hapo unavyoona hapa ndio pana digester yenyewe. Pana tenki kubwa, tenki hili ambalo limeungana na hilo pipe. Baada ya hapo limeungana na ile chemba ndogo ambayo kama mnavyoiona. Baada ya hapa ikishaweka pressure kule gauge, sasa ya hapo linakuja hapa linacheua. Unaweza ukapata hiyo samadi yako ambayo tunaita ni bio silale, kwa maana kwa Kiswahili wanasema tope chujio, kwamba hili halina madhara kwa kupandia kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo ikitoka hapa kisha enda kwenye chemba, unaweza ukadibua hiyo japo haionekani bado haijacheua. Kwa hiyo unaweza ukapeleka kwenye kipando cha aina yoyote, kwa maana ya mahindi, kahawa, nini, chochote kile unachotaka kupanda, labda mti tu.
Okay. Hapa ndo mwisho.
Ndio.
Mnaivunaje hiyo biogas?
Kuivuna kama unavyoona tumeshaichukua hapa ambapo ndo pana digester lenyewe, pana tenki ambalo linafua gesi, kwa maana ndo linatunza gesi muda wote, gesi inakuwepo hapa haihami. Lakini unapotaka kwenda kuitumia, maana kama unavyoona pana bomba ili hapo limepita pembeni kwa kufukiwa chini halionekani, limenyooshwa na ukuta kule, limeenda kuingilia sehemu ya matumizi. Kwa maana sasa kuna unakutana na majiko na shughuli zingine.
Tunaweza tukafika tukashuhudia jinsi mnavyovuna hiyo gesi kwenye ambapo hili bomba linapeleka.
Bila shaka tunaweza tukaongoza.
Labda tu kabla hatujaenda huko unamwambia nini mfugaji yule ambaye amefuga ng'ombe wa kisasa lakini hana utaalamu wa kuwa na hii mitambo ili aweze kufua gesi na kwa ajili ya kujipatia kipato kingine nje na ukamuaji wa maziwa ya ng'ombe?
Mimi namwambia tu kwa mtu ambaye ni mfugaji, labda teknolojia hii haijui, na anaweza kaipata hii kupitia habari kama hivi mnavyoweza kunihoji hapa kama waandishi wa habari. Halafu pia kuna namba zangu na nayohamasisha hapa pia ni fundi ambaye nahamasisha, najenga mwenyewe na namfungia mtu mpaka sehemu husika.
Okay, unaweza ukamtajia namba mtazamaji wa Vos Digital aweze kujua namna gani anaweza kukupata na mkaweza kujengana mengi zaidi. Mtajie namba yake.
Mimi namba yangu kuna hii ya Voda ya 0766239792. Inakuja nyingine ya pili ni 0678, huku zinafanana 239792 ya Tigo.
Okay, mnapatikana sehemu gani?
Sisi tunapatikana mkoa wa Songwe kwa sasa, ambako ndo tunakaa kama nilivyonileta halmashauri.
Okay, mtazamaji wa Vos Digital, tunaendelea kutembea, tuende tukashuhudie hiyo mitambo jinsi ambavyo inafua hii gesi.
Yeah, kama mnavyoona ni system kutoka pale, bomba limefukiwa kwa chini, haliwezi kuonekana. Limepita chini kwa chini na huku limeambana ukuta, kwa hiyo limepitia kwenda kutobokea sehemu husika ambako kuna majiko.
Okay. Na mtazamaji wa Vos Digital, tunaendelea wakati huu tunaelekea sehemu ambayo kuna hii vifaa au hii gesi ambapo inafikia na tunaweza kujionea hapa. Tuambie.
Kama mnavyoona ile system ya bomba imeshatokezea upande wa ukuta na imeibukia huku ndani. Kama mnavyoona limekuja kwenye jiko, na jiko hili ni special, yanatoka China. Kwa hiyo ni majiko ambayo haingiliani pamoja na majiko mengine ya mitungi ya kawaida. Kwa hiyo hapa kama mnavyoona imeandikwa ni special kwa ajili Ya biogas. Kwa maana sasa kwamba hapa tayari umeshakuta sehemu husika ambako mama anaweza kaendelea kupika, au mtu yoyote, si mama tu, hata mwanaume anaweza kupika bila adha yoyote, bila moshi, bila nini. Kwa hiyo naenda kufungua pale ili uone uwakaji wake, namna ya kuwaka, ambayo ndo mtungi kule ulikoona faida zake zinakuja sasa kwenye uwashaji. Jiko ni hili, uwashaji wake ni huu, anavyoona kwa kushuhudia, sio kitu ambacho tunaonyesha ambacho hakifanyi kazi, kwa maana ya kwamba mteja yote tunayemjengea anakuja na faidi kitu cha namna hii, na moto ni huu, wakaji wake ni huu. Kwa hiyo pia unaweza ukapata majiko mengine ambayo ni ya kwenye karakana zetu, japo halijaja kwa wakati, linaweza likaja muda wote. Kwa hiyo unaweza ukapika kwa kutumia masufuria makubwa, japo nitaelezea hakipo, lakini muda wote litakuja.
Na mtazamaji wa Vos Digital, nadhani umeshashuhudia mwenyewe kwa macho yako. Hii ni live kabisa. Mitungi au mabomba yametoka kule kutoka kwenye lile banda la ng'ombe na ya gesi inafuliwa kule inakuja moja kwa moja hadi kwenye haya majiko kama unavyoona tayari moto kabisa hapo, unaweza ukapika na ukafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo sio jambo la kukisia, ni jambo la uhakika kabisa. Na kwa wale wakulima, kwa wale wafugaji ambao wanafuga ng'ombe, basi mnaweza mkajifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa hawa wataalamu, na nafikiri mtaweza kuyatendea kazi. Mimi ni Misi Mwasenga, the hottest boy in town. Endelea kuwa nasi, usahau tu kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu. Unaweza ukatuachia ujumbe hapo chini na sisi tutaweza kufanyia kazi.